Alifanya bado. Mungu atakutengeneza mwenyewe utimize ndoto zako, na hakuna atakayezuia ndoto za mtu, maana muota ndoto hafi mpaka ndoto zake. Siishi kwa bahati mbaya, naishi kwa sababu. Mimi nasema hivi, siko hapa mimi kumfanya mtu awe mnyonge. Niko hapa kumfanya mnyonge kuwa shujaa wa baadaye. Waliyemwita mnyonge watamwona bauza sio muda mrefu. Mungu huinua wanyonge mpaka mavuno pale kwa juu. Na ni jambo jepesi machoni pa Bwana yule aliyedharaulika akapewa heshima tena. Wamekupangia mabaya wachawi na waganga wa kienyeji. Mimi leo na design mema kwa msaada wa Bwana. Haleluya. Usiseme kwamba wewe nani kwani unatazama maisha ya mtu. Kwa taarifa yako, aliharibu maisha yako ni mtu pia. Wakutizama maisha yako, lazima pia naye mtu pia, ila yuko upande gani? Aliyekuroga ni mtu, atakayekurogua ni mtu, aliyekushusha ni mtu, atakayekuinua ni mtu, aliyekulaani ni mtu, atakayekubariki ni mtu, aliyekufanya ulie ni mtu, atakayekufanya ucheke pia lazima awe mtu. Ni mtu anayejua nafasi yake, ni mtu anayejua kichwa na maneno yanatokea, ni mtu anayejua nikitamka jambo linatokea, maana Mungu anaangalia maneno ya watumishi wake apate kutimiza. Yaani tuna mamlaka kusema wewe nena na kaenda, njoo na akaja, toka na akatoka, uwe mzima na akawa mzima. Kwa hiyo leo tunatengeneza matukio mengine makubwa ya maana maishani mwako. Baada ya kufuta matukio yote mabaya juu yako yaliyopangwa juu yako, tuna design mengine makubwa mbele yako. Matukio gani? Mtu amekutumia hela. Matukio gani? Umeitiwa kazi. Matukio gani? Biashara yako umepata connection. Matukio gani? Umepata mchumba, imefungwa ndoa hapa. Matukio gani? Umepata scholarship ya kusoma Marekani. Matukio gani? Umekuwa mwanafunzi wa kwanza darasani. Matukio gani? Umechukua mimba, umezaa mtoto mwanaume. Tuna design matukio ambayo yatatokea maishani mwako mpaka utacheka. Ulimwengu umejaa matukio. Asubuhi matukio, mchana matukio, jioni matukio. Lakini matukio gani hayo? Nataka hayo matukio mazuri. Nataka asubuhi tokea aje mgeni asubuhi asema, manani, nimekuletea kabasha haka kama $100 tu hivi angalau usaidie kwa ajili ya familia. Nilipoenda sokoni, nimekaa pale sokoni nakutana na rafiki yangu wa miaka mingi iliyopita tusoma naye pamoja, kumbe ndiye anauza sokoni pale. Anasema yeye, nakumbuka wema wako wa kipindi kile, ulisaidia penseli, ulisaidia kalamu. Nataka leo fanya shopping dukani wangu bure, chukua kile kitu unachotaka mwenyewe bure. Nataka matukio kama hayo. Matukio kama hayo kwamba umeenda kazini unakutana barua yako pale kwa secretary, anamwambia barua yako hii hapa, kuifungua ndani promotion, kufungua kwa chini mshahara umeongezeka mara mbili kuliko ule wa kwanza. Nataka matukio kama hayo. Sio unaamka asubuhi umenyolewa nywele kwa nyuma. Sasa haijafika hapo mtu ameungua uji. Hujakaa saa mwanao mkubwa kwa samaki, mwili umekatalia kwenye koo. Hujakaa sasa bibi yako kule alikuwa shambani ameng'atwa na nyoka. Jamani, matukio yaishi. Mtoto ameungua, sijakaa sawa. Bibi ameng'atwa na nyoka shambani. Hujakaa sawa mwanao amepiga mtu shuleni, ameng'oa jino la mtu shuleni. Walimu yanakuja matukio unasema jamani, hey, jamani, nini jamani, barabara. Mpaka siku inaisha kama iwe usiku. Usiku matukio yanakuja, matukio mengi usiku. Jirani hapo nyumba imeungua na kwako imeanza kushika moto kwenye kona. Yaani umeme umetokea si wapi wapi, umetokea Umeanza na kabati ya TV. TV yote imepasuka, fika nini pale, unawahi moto, jamani moto, umeuzima moto, lakini ile TV haipo tena tayari. Nimezima, lakini usiku huo hujakaa sawa. Majambazi yanaanzia kwako. Nasema yako mabaya yaliyopangwa juu yako tutayapangua yote, na kila bora linalokuja juu yako halijajileta. Kuna yule ambaye amelidesign na amelileta. Sio tu kulipangua, sasa tunalipangua linarudi kwake mwenyewe aliyedesign, likampiga mara saba ili ajue wewe una Mungu ndani yako. Ajue wewe una Mungu ndani yako. Ajue Mungu wako sio kubahatisha. Ahadi zake ni za ahadi.
Zake kweli.
Ahadi. Kumtegemea Mungu kwangu kukubali neno lake. Yesu, Yesu,
Yesu,
nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani. Ahadi, haujafanya kosa.